Panapo majaliwa leo itakapohitimu saa 10 kamili za alasiri tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa kunako dimba la Chamazi Azam Complex. Young Africans anamkaribisha Dodoma Jiji, mchezo ambao kama wananchi watafanikiwa kuchukua alama tatu, basi ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu ni wa kwao. Usisahau pia kuna safari ya kuelekea kwa Madiba kwenye mchezo wa marudiano kombe la shirikisho Afrika hatua ya nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants, ambao mchezo wa kwanza kwa ripoti zilitoka na tuliona wote, na mimi niliripoti mchezo huu hatua ya nusu fainali ambao mwananchi alishinda goli 2-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Asha Kabuga, lakini hapa nazungumza na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe. Usisahau tunapewa nguvu kubwa na NBC, wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kwa kukupa huduma bora. Tuko pia na Zahoro Matelefoni. Karibu sana, zungumze na wasemaji. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza Asha, unaona washindi wetu hao watu wenzetu kwa Madiba. Tuliwaambia watapata full tracksuit, full kit za Young Africans kwa ajili ya safari. Waheshimiwa hapo dukani hapa, duka la mabingwa wa kihistoria, wanachagua saisi zao.
Wanachagua saizi zao.
Tayari tracksuit, kofia anapiga mwananchi, pale na mwananchi mwingine naye pia anapiga vitu. Sisi ni watu wa kuahidi na kutekeleza. Hatuna mbambamba. Hawa wananchi wanakwenda kulala kwenye hoteli yenye nyota hadhi 5 hapa Dar es Salaam.
Kuhusu malazi yao hao,
Leo usiku wa leo hawa ambao wamefika, tunakwenda saa hizi kuwapewa kwenye hoteli ambao watalala leo, watapumzika vizuri, kama wanawake zao wataongea nao wakiwa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, kuwapa taarifa tuko Dar es Salaam kwa ambao wametoka mkoani, tuko na Yanga hapa.
tuko na Yanga
Na hawa ni sehemu yetu ya wageni maalum ambao tutakuwa nao Chamazi pale Azam Complex kwenye mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa huu ni ugeni mzito, ni ugeni wa kihistoria na wananchi wanapendeza kama unavyowaona. Maana yake shekhe, hawa wanakwenda kwa Madiba kwenye mechi ya kihistoria. Na hawa faida wanayopata, wanatembea nchi tatu. Wanaanzia Tanzania, watafika Ethiopia, alafu watafika South Africa. Unaelewa? Kwa hiyo wanaweka rekodi ya kufika nchi tatu kwenye safari hiyo.
wakiwa na Yanga
Tanzania wakiwa na Yanga, Tanzania, Ethiopia, alafu wanatinga kwa Madiba.
kwa Madiba.
Raha iliyoje shehe. Washindi wetu wapo, hao baadhi, wengine watano wanaendelea kufika, tutawakabidhi vitu vyao. Angalia watu wanavyopendeza ndugu yangu. Unaona watu wanavyopendeza hao?
Pata shoti pale Madam Choice pale.
Vitu vinapendeza vizuri kabisa. Naona vitu hao.
Na kila mtu anapewa size yake.
Unayotaka wewe size yako ndio unapewa hapa.
Na hanunui hapa.
Ili duka la Yanga, duka la kihistoria. Wamefika hapa, hawa ni washindi wetu, wanapata zawadi tulizowaahidi. Unaona kila mtu kachagua kapelo yake, mtu alichukua kijani, sasa hivi anachukua rangi hiyo nyingine, piga tracksuit yake vizuri kabisa. Angalia raha hizi ndugu yangu. Tukimaliza mechi hawa watasafiri na wachezaji kwenye ndege moja. Kila ambaye aliweka ahadi ya mchezaji wake atampata mchezaji wake. Ndege moja.
Kwa kukaa naye.
Kukaa naye stori zote kuanzia Dar es Salaam mpaka kwa Madiba, unapiga stori na mchezaji wako. Kwa hiyo tukiwaambia mashabiki wa Young Africans, jitogezeni kwenye kushiriki michezo ambayo klabu inaanzisha. Jitokezeni kweli, kwa sababu faida yake ndio kama hii mnayoiona hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe umecheza mara mbili tu.
Mimi nimecheza mara mbili tu.
Ya kwanza Yanga anacheza kwa Mkapa.
Ya kwanza Yanga anacheza kwa Mkapa. Ya pili nimetega ule muda Kabombe anasema saa 3 kwenda kutoa draw ile.
Kwa nini sasa ulicheza muda Yanga anacheza mechi kwa Mkapa? Kwa nini ukacheza?
Mimi nikiwa naiangalia nacheza.
Kwa nini ulicheza muda huo wa saa mechi?
Mimi nilikuwa na hisia zangu nikasema kwamba nikicheza muda huo ni kwamba nitakuwa yani na malengo kwamba yani kuna watu wengi hawatacheza muda huo wako uwanjani. Mimi nitacheza muda huo. Alafu mara ya pili nikacheza wakati maana Kabombe alitangaza kwamba akasema kesho ni saa 3 baada ya mechi akiwa na wewe, nikacheza saa 2:50. Nadhani ndio tiketi iliyonipa ushindi.
Saa 2:50.
Alafu nikatulia. Baadaye sasa ndo kanipigia simu yule dada nikaongea naye.
Kumbe bana hizi issues zina machale.
Haya Machale mwamba kategea watu wengi wanaangalia mechi na yeye ndo akacheza hapo hapo. Mpigie bwana, mpigie.
Ngoja nimpigie mdogo wangu ongee naye hapa. Ni mwananchi sana. Juzi kuna siku tumefungwa na Simba hajalala nyumbani, alilia kabisa, alilala dukani.
Sasa hasira zake anaondoka nyumbani anaenda wapi?
Alilala dukani.
Ala dukani.
Akataka kulala nyumbani.
Hizo basi zikawa hasira za mkizi hizo. Maana paka luka mvuvi kamchukua.
Hamna wewe hawezi
Kata miguu.
wewe. Wewe ongea na dogo hapa hivi. Dogo ananiambia Ally Kamwe bwana. Yule kaka anakubali kazi.
Kapokea.
Shikamoo kaka.
Marabo jambo.
Jambo.
Niko makao makuu hapo, ongea na Ally Kamwe, ulimwambia kwamba utaomba si zawadi yake ya jezi, ongea naye hapa.
Unasema?
Nipo pale Yanga pale makao makuu, ongea na Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga.
Hebu sisikii, ngoja nitoke nje kuna mtandao, maana huku ndani hamna mtandao. Ngoja nitoke nje.
Au tumsaidie kumwambia.
Nakwambia
Anasema
amesogea, ngoja asogee. Halo.
Anaitwa nani?
Eh.
Nakwambia hivi.
Twanema.
Eh.
Nipo na afisa habari wa Yanga hapa Ally Kamwe, si ulitaka kuongea naye uliniambia jana?
Eh.
Huyu hapo ongea naye.
Neema, mambo?
Poa, shikamoo.
Haya, marhaba. Ujambo eh?
Sijambo.
Haya, nipe ujumbe. Kaka amekuja hapa, amechangamka, tushampatia zawadi zake. Akanambia na mdogo wangu bwana Neema anataka kuongea na wewe. Niambie.
Yaani mimi napenda sana kazi unayofanya hapo Yanga, yaani napenda Yanga.
Ndio.
Natamani yaani hata mimi ndio ningeshinda sasa niende na wachezaji yani.
Sasa kwa nini hukucheza sasa?
Sisi sina tu hela, mimi wanafunzi sasa nitachezaje?
Ah, kaka alikunyima hata shilingi 10,000 ungempa angecheza ndugu yangu.
Acheze 2,200.
Hamna, sijamnyima. Angetaka ningempa.
Akuomba. Bwana kumbe ukuomba.
Nilimwambia mimi nacheza, nilimwahidi nitacheza nitashinda, nitaenda nitakuletea zawadi, lakini nilipocheza kweli nilishinda. Muulize hapo. Nilimwahidi asubuhi.
Bwana alikwambia kwamba anacheza anashinda.
Yaani tuliongea tu mchana yake hivi, akaniambia ngoja nikajaribu. Nikamwambia jaribu, yani usikate tamaa maana yani hata ukiwa una 10,000 cheza mara nyingi nyingi utashinda tu. Akaniambia kweli naenda kujaribu. Na kweli akajaribu akaniambia ameshinda.
Kashinda. Kuna zawadi yoyote umemwagiza akienda kwa Madiba akuletee?
Nilimwambia niletee traki, kofia na jezi.
Bwana kumbe umeagizwa vitu vyote hivyo usemi.
Ameagiza vitu vyote sasa mimi hapa nikamwambia mimi nitakupa ambacho atakuwa hana.
Ambacho atakuwa hana.
Hayana. Nikamwambia mimi nitakupa kofia, nitakupa na kama track itakaa nitakupa na track. Nitabaki na t-shirt kwa sababu mdogo wangu anapenda hiyo Yanga kuliko hata zaidi ya mimi ninavyoipenda, japo mimi nilipenda kuliko yeye.
Sasa Neema, kaka amesema atakupa kofia, atakupa na track, jezi atabaki nayo. Kwa mimi zawadi yangu nitakuongezea jezi ili upate vitu vyote.
Wow, asante.
Haya bwana.
Asante, ubarikiwe sana. Yaani nitakuja kukuona huko nikimaliza shule.
Amin. Amin, amin.
Anakuja kuona.
Akimaliza shule. Uko form ngapi sasa hivi?
Nimemaliza form 4 nasubiri sasa shule zitoke, nipangiwe niende kuendelea.
Ah, ulifaulu?
Ndio.
Ah, hongera sana bwana.
Asante.
Ah, bwana
Nawatakia safari njema huko bwana. Mimi nitaangalia tu kwenye TV basi.
Haya.
sawa bwana. Basi poa bwana, tutakumbusha tutampa jezi yako utarudi nayo bwana.
Sawa sawa bro.
Poa bwana. Haya, kapumzike kule.
Asante.
Semaji, hizo ni neema. Watu kupenda kazi ambayo unaifanya ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anabariki.
Neema. Yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Maua unapewa ukiwa hai.
Kuna kibarua hapa mbele dhidi ya Dodoma Jiji. Nafikiri kabla tujazungumza na mashabiki, tuanze kwanza kwenye upande wa uongozi.
Kwanza uliniambia kuhusu pressure.
Pressure.
Hii timu Shekhe ipo mguu mmoja finali ya CAF Confederation. Hii timu haiwezi kuwa na pressure hiyo ya kuiogopa mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Yes, tunawaheshimu, ni timu nzuri na wachezaji wazuri, lakini standard ambayo tumefika sasa hivi sisi ndio mtu mwingine anatakiwa awe na pressure kucheza na. Sio sisi tuwe na pressure na mtu. Mtu mwingine awe na pressure ya kuivaa Young Africans. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wetu, wachezaji wako very focused kwenye huu mchezo, wakijua kabisa wanataka shughuli waimalize kesho inshallah. Ngoma tukienda kwa Madiba tuwe tumeenda tukiwa machampioni wa nchi.
Pressure inatengenezwa kutokana na umuhimu wa mchezo huo. Alama tatu zikipatikana mnakuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndani ya timu kwenye viongozi ipo hiyo.
Yes, ipo kama ilivyokuwa michezo mingine kwamba tuna uhitaji wa hizo alama tatu za kuweza kubeba uchampioni, lakini sio alama tatu ambazo zina pressure kwamba tukizikosa ndio mechi ya mwisho, hamna mechi nyingine. Kwa hiyo hakuna ile pressure kwamba sasa ndio it's a final game kwamba no, tunakwenda kawaida tukijua kabisa kwamba sisi tulipofikia sasa hivi hata tukiamua tusicheze mechi tatu zilizobakia, huyu Kolo anatufuata nyuma hawezi kufika pointi zetu, atafungwa tu katikati hapa.
Asi. Kwa mechi zake zilizosalia.
Yaani ni kanuni hizi, ni kanuni tukamilishe ratiba, lakini na uhakika 100% tukasema sasa sisi bwana mechi za ligi basi tunacheza kimataifa, mwenye uwezo atufikie, hatafika mtu.
Kwenye mechi zake hapo.
Hatafika, watazuiana katikati tu hapo. Nakwambia hivi.
Sawa. Ali, jana wakati ambapo nafanya mahojiano na waandishi wa habari, nilisikia ulizungumza kwamba kutakuwa na wachezaji watakuja na familia zao, na wewe pia utakuwa na mama mtu pale.
Yes. Leo bwana tumeifanya iwe siku kubwa, siku ya kifamilia kwa Young Africans kuta. Unajua kwenye kusherehekea jambo na sherehekea kwa pamoja. Ndio maana ukisikia bwana mtu anataka kuoa kadi inatolewa ile, mnaalikwa mje wengi. Kwa hiyo tumewambia mashabiki wa Young Africans leo pale Azam Complex mje na familia zenu, kwa sababu sisi viongozi wenu pia tutakuja na familia zetu na wachezaji pia watakuja na familia zao. Maana ni siku ya kutambuana. Nasherehekea ubingwa tukitambuana. Sio unapita nje na mkurugenzi Haji Mfikirwa unamuona yuko peke yake.
Lazima umuone na partner wake. Ili hata akija DM unamkumbusha, basi nilikuwa na Chamazi wewe na familia.
Asikuchanganye.
Asikuchanganye. Kwa leo ni siku ya kutambuana. Kila kiongozi wa Young Africans anatakiwa aje na mwenza wake. Na wachezaji pia. Wachezaji wamenifuata DM wanalalamika, bwana umetangaza hiyo. Narudia tena, leo wachezaji mje na wenza wenu. Ikitokea umeachwa nyumbani, ujue sio wewe.
Gombana.
Gombana. Tena kama amekuacha, kata tiketi njoo peke yako. Mkutane Azam Complex.
Afu mechi kisha shuka chini pale.
Nimwambie kwa mfano, kanitumia message Shomari Kibwana. Ah wewe, nikamwambia Kibwana wewe lazima na hii taarifa ifike, kama mtu yuko Morogoro yuko wapi, apande basi awai. Leo tumuone Azam. Dennis Nkane mtoto tumempa favor. Anaweza kaja na mamake, akaja na dada yake, tumempa vile mtoto mdogo bado. Ila Jobu na yeye tumemwambia, sio kila siku anaposti picha za mtoto wake tu, mama yake hatumjui. Tunataka tumjue mtoto wake. Dickson Job mtoto wake na mama yake mtoto tuwaone. Umeelewa bana? Hataki kuacha mtu. Mayele nayo nyanja fulani Mayele mkimchunguza kutwa anapostiwa naye tu. Oh, sijui nani, sijui Manel, sijui nini, mama awekagi. Leo Azam Complex na yeye tunamreveal mama. Kwa hiyo kila mchezaji wa Young Africans, kila kiongozi wa Young Africans, leo ni siku ya kutambuana, tujue familia, tusherehekee pamoja. Kwa hiyo na mimi nikasema, mashabiki wakiniuliza sana, bwana vipi shemeji yetu, ifi yetu yuko wapi? Nikamwambia leo sasa Azam Complex chuma kitashuka pale. Ukitaponiona mimi mechi ikiisha, huyo chuma kiko pembeni. Na hii ni exclusive. Lazima pale pembeni utamuona pale.
Mechi kisha na tutapata nafasi pia kuzungumza naye atuambie kuhusu mchakato wa pingu za maisha.
Apingu naongea mimi, naongea je sasa?
Sina yeye pia ni simu moja wapo.
Wewe force mimi nikatengenezwa. Wewe mwanamke akishaanza kuzungumzia ndoa unajua anakutengeneza.
Ah, okay.
Usiruhusu hayo mama. Mwanamke hawezi kuzungumzia. Akianza kuzungumzia ndoa, ujue kuna mara kutikisa kwenye chupa. Ta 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 ta. Tata ukijaa umeisha. Acha ndoa, zungumzia mwanaume, sababu wewe unaenda kulipa mahari, zungumzia wewe. Akianza mwanamke mijadala ya ndoa, kaa kwa tahadhari.
Maisha. Baada ya mchezo na sisi tutakuwa tumemfahamu. Nafikiri pia swala la pingu litakuwa lipo karibu.
Nitaizungumza. Hatua ya kwanza mumfahamu. Kwa hiyo leo mtamfahamu shemeji yenu na wifi yenu. Ombeni dua. Tushinde, tukishashinda muda wa kutambuana, chuma changu kitashuka. Na wananchi wataona. Na narudia tena, kila kiongozi asiruke kama wewe unaona huna mtu usije. Kiongozi yote wa Yanga wewe uje na mtu wako, tutambuane Yanga.
Kina Ruata and Priva kule.
Wote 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 tutambuane ili tupunguze kutokutambuana. Tutambuane. Ndio maana hata mashabiki ibidi waje na familia zao. Kwa mimi sababu napita majukwani kule kutambuana, bana huyu fulani, huyu sijui shangazi yangu. Tunajuana kama familia Yanga, tunasherehekea ubingwa wetu, tunajiandaa na safari ya kwenda kwa Madiba.
Umechagiza kuhusu safari ya kwenda kwa Madiba. Sio mbaya tugusie pia na hilo hali.
Nagusia haraka haraka kwa sababu kuna jambo la tulishughulikia hapa tukijiandaa na mchezo huu. Tunaondoka alfajiri ya kesho, kwa maana saa 10 alfajiri ya Jumapili, asubuhi sana ile tunaondoka. Na tunaondoka tukiwa na washindi wetu wale 10 ambao mmewaona, ambao wameshinda ile safari ya kwenda kwa Madiba. Nafikiri kwenye michuano hii ya CAF Confederation kwa mara ya kwanza, nafikiri sina takwimu rasmi, lakini delegation ya Young Africans ambayo itaondoka Tanzania ule msafara kwenda kwa Madiba hakujawahi kutokea timu ya namna hiyo. Kwa sababu sisi tuna safari mbili, si ndio mkurugenzi? Tuna ndege mbili, inaondoka hiyo Jumapili alfajiri na usiku wake kuna ndege nyingine inaondoka Tanzania kwenda kwa Madiba kwa kupeleka watu kwenda kushangilia. Kwa hiyo ni more than 100 people ambao wanasafiri kutoka Tanzania kwenda Madiba. Lakini pia tumepata mawasiliano ya Watanzania ambao wanaishi pale Afrika Kusini. Fanya mawasiliano pia na baadhi ya wafanyakazi wa balozi. Kuna gari zaidi ya 5 ambazo zitatoka pale Joburg kwenda kule Rustenburg ambako mchezo utachezwa. Hapo ni South Africa. Kuna Watanzania wako Botswana wamenipigia pia kwamba nao wana safari ni mwendo wa saa 4 kutoka Botswana kuingia kwenye mji wa mechi. Kwa nao wanatoka na mabasi yao kuja. Kwa hiyo wakati Marumo wanatangaza ile mechi kuwa bure, pengine wao waliwaza kuwa win mashabiki wale. Maana mashabiki wapo 15 16 ile timu mashabiki wao inacheza hapo 15 16, hawazidi hapo.
Inachezea hapo.
Wakizidi jua ni wa Orlando, lakini 15 16 mashabiki wao. Sasa wakafikiri watawawini wale wengine washangilia, kumbe wameingia kwenye mtego. Sisi vile viongozi vichwa vilikuwa vinauma, watu wote hawa tunakatiaje tiketi.
Mnapeleka fungu pale.
Kwa hivyo tangaza bure, kusema alhamdulillah. Kwa hiyo wananchi wote wa Young Africans ambao wako Botswana, Namibia, South Africa, siku ya mchezo mje kwa wingi, tujae, tushangilie, tuweke historia kupeleka timu. Niwaambia mchezo mgumu wa Yanga ni huu wa nusu finali, huu wa marudiano ndio mgumu kuliko wote. Finali Fainali ya Mungu mengi. Tungecheza na Madrid ya Mungu mengi fainali.
Ya Mungu mengi. Finali zina maneno.
Fainali wewe ukashangaa mpiga tu faulo goli, tumezuia dakika 90 tumechukua kombe.
Watu
Mechi ngumu ni hii nusu fainali kwenda, lakini fainali ya waga itabiriki she. Yaani fainali nimetoa mfano, kuna mechi ilipigwa Man City na Chelsea. Man City ndio hapa sasa inakochukua ubingwa. Pep Guardiola akamiss kidogo tu kwenye tactics zake, akacheza ile mechi bila mshambuliaji pale ka nini na nini.
bila kiungo mkabaji nakumbuka.
Ya kiungo mkabaji pia amekuwa mna striker hamna ile mechi siku ile. Mama ufundi ufundi mwingi. Kosa ile lile. Akatumia Thomas Tuchel, watu wakaweka kina Kai, Chelsea bingwa.
Watu wakaeka wakatoa.
Mpaka leo anajilaumu Pep. Ningebadilisha pale. Ndio maana mchezo wa finali hakunaga room ya kusahihisha makosa yako. Yaani ukislip kidogo mtu anakukanda, shughuli imeisha. Kwa sisi Yanga, nimewambia wanachama, nimewambia viongozi wetu wa matawi, tumwaeleza pia wazee wetu wa Yanga kama kuna mechi ya kushikana kuomba dua kweli kweli ni hii dhidi ya Marumo. Tukishinda tu hii mechi maulia, tukifuzu finali, ili kombe 90% litakuja Tanzania. Mimi nakuhakikishia.
Ali, kila la kheri kuelekea mchezo wa leo. Nafikiri
Uje na mwenzako.
mimi nitakuja na Shakabuga mwenzangu wa kazi.
Hamna janja janja. Sio mwenzako, Asha naye aje na mwenzie.
Sasa sisi shekhe, sisi tunakuja kufanya kazi.
Mwambie na Mpenja. Mwambie na Mpenja, sio kila siku mwamba wa Malila na nini, aje na bitatu tumuone. Mwambie bosi wako Mpenja, bibi tatu tumuone kesho.
Anakusikia, zimefika. Okay.
Wewe tumuone, hasibaki mtu. Mzee Mpili mwenyewe tushamwambia aje na bibi.
Aje naye.
Leo ni siku ya kusherehekea. Mzee Mpili vipi, unakataa? Anakuja na bibi, tumuone bibi yetu. Sio kila siku Mzee Mpili anatamba mjini, tumuone bibi yuko wapi. Mzee Mpili Azam Complex, uje na bibi yetu mjue.
Amekusikia.
Anafaa ski, anajizima data. Mzee Mpili tuahidi bibi anakuja aje?
Mzee tuahidi bibi atakuja.
Bibi anakuja aje?
Atakuja. Si unanitaka wewe aje?
Atakuja sasa.
Mwanamichezo huyo ni meneja habari na mawasiliano Yanga Ali Shabani Kamwe ambaye tumezungumza hapa kuhusu mchezo wa leo kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, na mengi umesikia pia kuhusu mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho Afrika. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo kwenye mikono salama. Wewe mwana Yanga njoo na mwenzako Complex leo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.